Heart, my mind.
Kanisa limepoteza nguvu ya Mungu, lipo katika hali ya kuzoea nguvu. Nguvu haizoeleki. Ukiizoea nguvu, umezoea mafanikio, utasimama kwenye eneo moja mpaka Yesu arudi. Hujanielewa nachosema? Nikodemo anamtambulisha Yesu kwamba mimi mkuu wa makuhani najua kutoa pepo, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma. Haya mambo hata sisi na degree zetu na dokta zetu za PhD za theory ya Biblia na Taurati haijawahi kutokea hapa Yerusalemu yote. Sasa unaposema Jofrey Muuni, Muuni anaweza kupuliza punzi mtu akapona. Muuni anaweza kupuliza punzi uvimbe ukaondoka. Muuni anaweza kupuliza punzi watu wakajazwa roho. Mvuta bangi anaweza kufanya hayo. Walevi vilabuni wanaweza kufanya hayo. Mwezi huu utajulikana ya kwamba Mungu amenituma. Nataka mambo ambayo macho yangu hajawahi kuona tangu nimeanza hii kazi. Midomo yangu haijawahi sema tangu nimeanza hii kazi. Unaposema Roho Mtakatifu, manake Roho Bwana asema. Bwana asema. Wanasema hakuna manabii, manabii walikuwa zamani. Manabii wote waliokuwa zamani, Biblia inasema walisema neno la Bwana likanijia kusema. Soma kitabu cha Ezekiel 13 mstari wa kwanza. Nasema kisha neno la Bwana likanijia kusema. Neno la Bwana ni nini? Roho Bwana akanijaza, akaniongoza kuongea. Akasema tabiri kwa Yesu. Kinachofanya tutabiri sio kuitwa manabii, kwa sababu tumejazwa. Unajua, naweza kutembea tembea hapa kama mlevi, natembea huko, alafu nakuinua na kueleza historia ya maisha yako, naondoka. Huyu anayefanya haya sio Jofrey, ni Aros Paragreto, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema aha. 90 days, siku 90 za kupokea ahadi za Mungu. Hakuna ahadi tuliyopewa duniani zaidi ya Ares Paragretos. Sema tazama naweka ahadi ya baba.
Tazama naweka ahadi ya
Sema tazama naweka ahadi ya baba.
Tazama naweka ahadi ya baba yangu.
Maneno haya yanaongea Yesu. Zawadi pekee Mungu aliyotupa ni kujazwa, ni kuwa na upako wa Roho Mtakatifu, ni kushiba upako, ni kushiba upako, ni kushiba upako. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa napokea nguvu za Mungu juu yangu sasa hivi kwa jina la Yesu. Amen. Shangaa watu na wamwagia maji wanadhani ni maji, wengine wanaleta vichwa alafu sioni changes. Najiuliza, walipokea maji kama maji au walipokea nguvu ndani ya yale maji? Na wengine naambia inua mikono, vuta pumzi, wanafanya. Wengine wavuti, wanajeuri tu ndani yao, na ndio anasema labda ndio ile roho yake inatuingia, labda ile Uzima unaingia, afya inaingia, uponyaji unaingia, kwa sababu anayeingia ni Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako. Sema aha. Sema aha. Sasa kuna watu wamejazwa Roho lakini maombi yao hayajibiwi, hayaendelei, hawana mpenyo, hawafanikiwi. Yesu alipokuja hakubatiza tu kwa maji na kwa Roho, aliwabatiza kwa maji, kwa Roho na kwa moto. Hebu sema fire. Sema fire for fire. Leo utaondoka hapa ukiwa umebatizwa kwa moto. Soma kitabu cha Yohana sura ya 3 mlango wa 6.
Amen. Yohana sura 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ndiyo. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Okay, ili hapa ndo nataka niweze kuongea. Jamani, bibi yako ambaye hajaokoka anaweza kuombea watu wakapona? Kwa sababu nimetaja bibi kwa sababu labda amekaa miaka mingi, ameona mengi. Biblia inatuonyesha kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, alafu kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ina maana sasa hivi unavyoniona mimi sina mwili. Spiritually nipo expanded form. Yaani ukiniangalia kama uko rohoni toka ndani, unauona moyo wangu ulivyo mweupe. Sisi tunapozaliwa mara ya pili tunafanana na malaika zake Mungu. Sasa malaika wakoje? Malaika akitokea kwenye hii nyumba lazima umuone, na utaona kama amesimama hapo katikati. Pamoja utaangalia ule mwanga wake, si ndio? Lakini bado utaona upande wa pili ni kama kioo fulani kinachong'aa. Leo watu wameokoka, hata kukutana na malaika mara moja hawajawahi kuona. Wanasikia kwenye Biblia, wanasoma kwenye Biblia na wamejazwa Roho, na wanasema katika hizo lugha tunapojazwa, wengine walinena lugha za malaika. Ina maana humu kanisani wamo malaika, lakini hujawaona, na wanawasiliana. Oh. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, kama sio tena sio mwili, utaumwaje? Kwa nini umwe? Na wakati sio mwili tena, mwili ndio unaoteseka, mwili ndio unaoumia, mwili ndio unaokufa. Ukiwa roho haifi, inakuwaje umeokoka unakata tamaa ya kufa kabisa, unatamani kujiua? Napo challenge spirit iliyoko ndani yako sio spirit ya Mungu. Unajua duniani kuna roho mbili wanangu. Kuna roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, na kuna roho ya shetani ambayo ni roho ya kipepo.
Unaelewa ninachosema? Na kila roho inayoishi ndani yako kama ni ya Mungu ina tabia za Mungu. Kama ni ya shetani ina tabia za shetani. Mimi ninapotaka kujua nini hamjasimama na Mungu, sio kwa sababu mnaitwa wachungaji au mmevaa koti, hapana. Mimi nitaona tabia zenu. Zile tabia zitaniambia hapa hakuna Mungu. Hakuna haja ya kutabiri. Ni zile tabia zenu tu nikiziona, yale maisha mnayoishi kila siku, mara mmekwazana, mara mmenuniana, mara mmejibiana kwa jeuri, mara kila mmoja anajua, najua hapa hakuna Roho Mtakatifu, kuna shetani. Kazi ya shetani ni kutofautisha lugha za wanadamu. Sasa tunaposema kuna kuzaliwa mara tatu kwa Roho. Kwanza unazaliwa kwa maji, mbili unazaliwa kwa nguvu au kwa Roho yenyewe ambayo inakuwezesha kunena lugha za wanadamu na za mbinguni za malaika. Alafu kuna kubatizwa, kuzaliwa kwa moto. Sasa moto ni level ya juu. Biblia inasema heri kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Inaonyesha Mungu ana respect moto, kwamba kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, amebatizwa ndani yako kwa moto, maanake wewe ni moto ulao. Hakuna kitu kitakachodhuru maisha yako. Sema fire. Sema fire. Sema Holy Ghost fire. Angalia kitu kinachoendelea. Kitabu cha Yohana 1:11. Twende uone kitu anachosema. Yohana 1:10, Yohana 1 sura mstari wa 11.
Alikuja kwake,
Alikuja kwao, kwake,
wala walio wake hawakumpokea.
wala walio wake hawakumpokea. Tulia, usifunike hapo. Nani alikuja kwao? Yesu. Jofrey. Yesu alipokuja, watu wa Yerusalemu walimkataa. Jofrey amekuja, watu wanampinga kama walivyopinga wakati wa Yesu. Alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Mfano, mimi ni nabii, nipo hapa Kibaha. Watu wa Kibaha ni wachache kuliko watu wa Dar es Salaam. Hii inaonyesha ni tabia ile ile iliyokuwa ndani ya Yesu alipozaliwa Yerusalemu. Watu wa Yerusalemu walimkataa mpaka walimsulubisha. Mimi nimeishi hapa Kibaha, watu wanapinga tu. Wanapinga, sio nabii, wanapinga tu. Wananisukuma, wananishtaki, lakini bado wanapinga. Hii ni kanuni, ni tabia ya roho iliyoko ndani yangu, kwamba niliyokuja kwao hawakunipokea. Leo nasikia mtu anasema nimetoka Morogoro nimekuja. Unasikia mtu nimetoka Nairobi, unasikia mtu ametoka Norway, unasikia mtu ametoka sijui wapi Chamazi. Watu wanaoishi misugusugu ukiwahesabu wawili au mmoja. Yesu anasema alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Alafu sasa sikiliza sasa. Kumbe wasio wake hawawezi kumpokea. Unaposikia watu wanapinga hii huduma, ujue sio wa kwangu. Hawawezi kunikubali hata waimbishe, hata waweke darasani mara tatu, bado atabaki Amenituma kwao wao wenyewe, lakini wenyewe wamenikataa. Sasa lakini waliompokea aliwafanyaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo. Ability. Ndio maana nataka ndani ya siku 90, yani siku 12 za kinabii, kama utaipokea hii Injili, kuna uwezo wote wa Mungu utakuja juu yako. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, hasa wale waliaminio jina la Jofrey, jina lake. Ukiniamini mimi, uwezo wa Mungu utakuwa juu yako. Neno uwezo limebeba amri, mamlaka, nguvu, upako. Hivi naongea na wewe hapo? Punga mkono useme haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Aliwapa uwezo. Soma mstari unaofuata hapo niliposoma.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Kumbe huyu mwana uzaliwi mara ya pili bila kumpokea nabii. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii hupata thawabu ya nabii. Huwezi kutembea na upako wa mafanikio, upako wa kibali, upako wa kupenya bila kuamini jina lake, kumwamini huyo nabii ni nabii wa Mungu. Leo umekuja hapa, unahitaji kuamini aliyekuita ni Mungu anaishi ndani ya nabii. Kila anachosema nabii ndicho anachosema Mungu kwenye maisha yako. Ukiamini ni Mungu anasema, chochote nitakachosema kuhusu maisha yako kitatokea. Hivi unaelewa anachosema? Sema ye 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 ye. Sema power. Anasema uwezo, uwezo. Mtoto wa Mungu, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii, uzao wa kinabii, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme, wote waliompokea, sio mmoja, wote, wote, wote watapiga wachawi, wote watapiga waganga, wote watapiga mizimu. Wamepewa uwezo. Aya, ofisini kwako watayumba wachawi wiki hili, mtaani kwako watayumba watoto wa wachawi wiki hili.
I receive.
Sema ares paragretos, aros paragretos. Hey. Not by thunder, by fire. Sio kwa kama radi, ni kwa moto. Hakuna anaweza kushika moto kwenye mikono. Mchawi akilishika jina lako anaungua. Kuna uwezo unakuja juu yako, unakuwa kama moto. Baptism by fire. Aya.
Wa moto. Kwa hiyo ninapoomba mapepo yanahold yale maombi, yanazuia, kwa sababu maombi yanakuja fresh fresh, hayana moto.